Jumla ya kazi 893 zimepokelewa katika mchakato wa kuwapata washindi wa umahiri wa uandishi wa habari EJAT 2022 katika makundi 20, na kazi hizo zikiwa zimeongezeka kutoka kazi 598 zilizopokelewa mwaka 2021 na mkoa wa Dar es Salaam ukiongoza kwa waandishi kuwasilisha kazi zao. Hayo yamesemwa na Katibu Mtendaji Baraza la Habari Tanzania MCT Kajubi Mukajanga wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani wakati akitoa taarifa ya namna mchakato huo utakavyoendelea na kutaja jopo la majaji 6 watakaosimamia kazi hiyo.
Katika mashindano ya safari hii, Dar es Salaam imetoa asilimia 21.8 sawa na waandishi 98, yani watu walioleta kazi zao, ikifuatiwa na Arusha asilimia 12.7 sawa na waandishi 57, ikifuatiwa na Pemba asilimia 12 sawa na waandishi wa habari 54, na wengine wanafuatia huku chini. Mashindano haya yanahusisha wanawake 393 na wanaume 335. Kwa hiyo kina mama wamewabwaga wanaume safari hii. Vile vile makundi ya kushindaniwa yameongezeka kutoka makundi 19 kwa EJAT 2021 hadi kufikia makundi 20 kwa EJAT 2022, ambapo kundi la tuzo ya uandishi wa habari za utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji limeongezwa katika makundi yanayoshindaniwa katika tuzo za EJAT 2022. Halikadhalika, makundi mengine mapya ambayo hayakuwepo mwaka jana yanayoshindanishwa EJAT 2022 ni pamoja na tuzo za uandishi wa habari za kodi, tozo na mapato, tuzo za uandishi wa habari za sensa na tuzo za uandishi wa habari za afya ya uzazi.
Pia Mukajanga amewataja majaji watakaosimamia kazi hiyo sanjari na kuapishwa mbele ya waandishi wa habari na Mheshimiwa Jaji Robert Makaramba ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili Baraza la Habari Tanzania.
Litaongozwa na mwandishi mzoefu Mkumbwa Ali. Majaji wengine ni Mwanzo Milinga ambaye ni katibu wa jopo, Dr. Egbert Mkoko, Bibi Rose Haji Mwalimu, Bwana Mbaraka Islam, Bwana Peter Nyanje na Bibi Nasma Chuma. Hii itakuwa ni mara ya 14 kuwatunza waandishi waliofanya vizuri katika kazi zao za kiwaandishi katika mwaka uliotangulia.
Mheshimiwa Jaji Robert Makaramba baada ya kuwapisha majaji hao akapata fursa ya kutoa neno.
Waandishi wa habari ndio foot soldiers wa democracy, kwamba wasaidie katika kulinda huu uhuru wa msingi kabisa wa binadamu. Jambo la pili ambalo nataka niseme ni kwamba uhuru wa kusema na kufikiri, yani freedom of expression and opinion, ndio msingi wa haki nyingine zote za binadamu. Na ni haki ya msingi kabisa kwamba kama haitaheshimika ina maana nchi itakosa kigezo kimojawapo cha demokrasia. Na mmekuwa mnaona siku nyingi kwamba kipimo kikubwa cha demokrasia katika nchi jinsi wananchi wake walivyo na uhuru wa kujieleza. Sasa niseme tena, ndugu zangu waandishi wa habari, uhuru wa kusema vile vile inachanganyika na uhuru wa kukosoa.
Majaji hao wanatarajiwa kufanya kazi kwa muda wa siku 8 na sherehe za tuzo za umahiri wa uandishi wa habari zinatarajiwa kufanyika tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City, na mgeni rasmi ni Jaji Mkuu mstaafu na mwenyekiti wa Tume ya Rais ya Haki Jinai Mheshimiwa Mohamed Chande. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.